Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mchungaji Douglas Mosi, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Agape Revival Temple hapa Ipagala, Dodoma. Ninakuletea somo la tafakari ya kipindi hiki cha Pasaka, na somo letu hili linazungumza habari ya kuhusu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo nataka nizungumze matokeo ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo yanaleta nini kwenye maisha yetu. Na somo letu linasema kufufuka kwa Yesu ni ushindi dhidi ya tabia za mwilini. Yeyote ambaye anasherehekea Pasaka hii afahamu ya kwamba kusherehekea kifo cha Yesu ni kusherehekea ushindi dhidi ya tabia za mwilini, na sisi hatupaswi tena kuishi kwa tabia za mwilini. Ukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, nitasoma mistari michache tu. Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika katika mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Na hili ndilo neno la Mungu ambalo nilikuwa natamani tulitafakari. Unaweza ukasoma mpaka mstari ule wa 14, lakini mistari hii michache inaweza ikawa inatufungulia mwelekeo wa somo letu mahali hapa. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ni ushindi dhidi ya tabia za mwili. Tunafahamu kabisa kitabu cha Warumi, Mtume Paulo alipokuwa anakiandika aliweka mkazo wake mkubwa sana katika kuwatazamisha watu hawa wa kanisa la Warumi. Maana wengi walifikiri kwamba kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya kusamehe, ukisamehewa dhambi mara moja tu ukaacha, basi Yesu ni kama vile anakosa kazi. Kwa hiyo wakawa wanaona kwamba ni vizuri kwa kuwa Yesu Kristo yuko tayari kusamehe, waendelee na maisha yao ya dhambi, kwa sababu kila siku wataenda kwa Yesu atawasamehe. Lakini Mtume Paulo akatoa fundisho la tofauti kabisa kwamba kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo ni tukio la kipekee ambalo linatufanya sisi wanadamu kuzishinda tabia zote za mwilini na kuacha maisha ya dhambi. Tafakari ya Pasaka hii iwe ni tafakari ya kukukumbusha kwamba sisi hatupaswi kuishi tena katika maisha ya dhambi, hatupaswi tena kuishi katika tabia za mwilini. Na tunachokiona mahali hapa ni kwamba katika kifo cha Yesu sisi tuliifia dhambi na hatupaswi kuishi tena katika dhambi. Tunapotukumbuka kwamba Kristo alikufa, kila mmoja anakumbushwa ya kwamba tulikufa katika dhambi na hatupaswi kuishi tena katika dhambi. Lakini pia baada ya kufufuka kwa Yesu lazima tuenende katika upya wa uzima. Mtu yeyote ambaye anafahamu ya kwamba Kristo alikufa na kufufuka, sisi tunapaswa kuenenda katika upya wa uzima ulio na badiliko ndani ya Kristo. Fahamu kuwa utu wako wa kale ulisulubiwa pamoja na Yesu. Hivyo tusitumikie dhambi tena. Katika ule mstari wa 6 wa Warumi tulikosoma, anasema ya kwamba sisi tulikwisha kusulubiwa pamoja na Kristo na dhambi zetu, kwa hatupaswi tena kuishi katika maisha ya dhambi. Ule mstari wa 8 unazungumza kwamba baada ya Yesu kufufuka tunaishi pamoja naye katika upya wa uzima. Tunapokumbuka Pasaka hii, kumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, tunakumbuka ya kwamba kama alivyofufuka sisi pia tunaishi pamoja naye. Lakini kweli nyingine ni kwamba baada ya ufufuo wote tunapaswa kumuishia Mungu. Ule mstari wa 10 unazungumza jambo hilo katika Warumi 6 kwamba sisi sasa hivi tunaosherehekea Pasaka ya mwaka huu, yeyote anayesherehekea Pasaka hii, tangazo muhimu sana ni kumuishia Mungu.
Maana sisi tunaishi kwa ajili yake. Na mstari wa 12 na wa 14 anazungumza kwamba dhambi haipaswi kututawala au kutawala ndani ya miili yetu tena. Utawala wa dhambi, utawala wa shetani katika maisha yetu haupo tena, kwa sababu kifo cha Kristo kilimaliza dhambi katika maisha yetu, na sisi tunapaswa kuichagua dhabihu hii ya pekee na kuiishi. Na mstari wa 13 anazungumza habari ya kwamba viungo vyetu havipaswi tena kutolewa tena kutumiwa na dhambi. Unajua, kwa lugha nyepesi, tukio la kuokoka ni kama tukio la mtu anavyokufa. Na mtu anapokufa, watu waliokufa hawafanyi tena mambo ya walio hai. Uwezi ukakuta mtu amekufa na akazikwa, tena ukamkuta yuko mtaani anafanya uzinzi, ukamkuta baa anakunywa, ukamkuta anafanya uhalifu wa wizi na unyang'anyi. Huyo mtu hajafa, bado yuko hai. Sisi mbele za Mungu tunaonekana tumekufa. Na ndio maana mtu aliyeokoka akifanya dhambi, kila mtu anashangaa, ni kama mzuka umerudi mtaani. Ninawaita watu wa Mungu, kifo cha Kristo kinatutenga na dunia hii. Hatupaswi kuishi maisha ya dhambi tena, kwa sababu sisi tumeokolewa. Na tujitoe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Swali la kujiuliza, sisi watu wa Mungu ni watu wa tabia za rohoni au ni watu wa tabia za mwilini? Na Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9 amezichambua sana tabia za mwilini zinazotesa watu wengi na kulipoteza tumaini ambalo tumelipata kwa kifo cha Kristo pale msalabani. Nikutazamishe mambo machache tu ambayo Mtume Paulo anayazungumza katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kwenye ule mstari wa 3 anazungumza habari ya, anaongea na wale watu wa kanisa na kuambia kwamba nimeshindwa kuongea na ninyi kama watu wa rohoni kwa sababu bado mna tabia za mwilini. Tumekuwa na watu wanaomkiri Kristo lakini matendo yao hayafanani na ukiri wao. Na kuita katika Pasaka hii, fanya tathmini ya uhalisia wa tabia za maisha yako, mwenendo wako na njia zako. Maana Mtume Paulo anawaambia kuna husuda kwenu, yani kuna wivu. Unajua maana ya husuda au wivu, au kwa lugha nyepesi ni ushindani kwa maana ya Kigiriki. Mahali hapa anasema kwamba watu wenye wivu ni watu wale ambao anasema si lazima atake vitu ambavyo yani si lazima atake vitu ambavyo hataki mwingine awe navyo, bali yeye hataki tu mwingine awe navyo. Yani hata kitu ambacho hawezi kukipata, mtu mwenye wivu hata kama kitu hawezi kukifanya, hata kama hawezi kukipata, yeye raha yake tu ni kuona wengine pia hawapati. Hiyo ndiyo tabia ya wivu. Na yeye hutofautiana tu na mtu mwenye ushindani naye. Mwenye husuda ni mtu mwenye kupingana na wenzake. Kwenye Mhubiri 4:4 anasema, anazungumza habari ya watu ambao hushindana na wengine, hupingana na wengine, hupingana na wenzake. Kwa Kiswahili kingine, mtu mwenye husuda au mtu mwenye wivu, yeye mwenyewe hakusudii kushinda, bali huzuia wengine wasishinde pia. Mwenye husuda haonagi matatizo yake bali ya wengine, na mara zote wengine ndio wakosaji, sio yeye. Unajua husuda na wivu hujitazama mimi, hutazami wengine. Mwenye husuda anadonda ndugu kubwa la chuki moyoni mwake juu ya neema ya Mungu aliyopewa mwingine. Yaani yeye kwa kifupi, yeye hakubaliani na mgao wa Mungu kwa wengine. Mtu mwenye husuda hafurahii. Ndio maana hata kwenye dua ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano linasema, Mungu utuepushe na watu wanaoliangalia taifa letu kwa jicho la husuda. Watu wenye husuda, watu wenye wivu ni watu hatari ambao hawafurahii mgao wa Mungu kwa watu wengine. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Kristo alipokufa msalabani ameshughulika na hizi tabia za mwilini. Tuache wivu na husuda, tuwafurahie wengine, tuwatakie mema wengine na tumtumikie Mungu kwa furaha bila kinyongo. Na tunapozungumza habari ya husuda, unajua tabia hizi bado zinawatesa watu wengi wa Mungu. Na bado wakati mwingine tumelea tabia hizi badala ya kulea tabia za Mungu kwenye maisha yetu, na tumekuwa na matokeo hafifu. Lakini Lakini pia Mtume Paulo katika huo mstari wa 3 akazungumza akasema kwamba kwenye ile kanisa la Wakorinto kulikuwa kuna fitina. Unajua fitina ni kuleta ugomvi au uchongezi, chuki, kufarakanisha, ni kuleta umbea na kadhalika. Fitina ni miongoni mwa vitu 7 vilivyochukizwa kwa Bwana ambavyo vinatajwa kwenye Mithali 6:16 mpaka 19. Mungu huchukia mtu apandaye fitina kati ya ndugu. Fitina ni kitu kibaya sana. Hizi ni moja ya tabia za mwilini ambazo kazi ya msalaba ilizimaliza. Ndugu zangu, Biblia inasema kwamba waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza, mkajiepushe nao, katika Warumi 16:17. Biblia inatuonya kwamba tujiepushe na watu wenye fitina na watu wanaofanya mambo ya kukwaza, ni watu wa kujiepusha nao. Na wote tutakubaliana kwamba fitina ipo sana miongoni mwetu, na inakula watu wa Mungu, inakula kanisa, inakula watu ambao usingetarajia kuwa na fitina kwenye maisha yao. Tuishinde fitina. Hiyo ni tabia ya mwilini ambayo kazi ya msalaba iliimaliza. Na tabia nyingi za mwilini ambazo zimetajwa katika maandiko matakatifu. Tunafahamu kabisa tabia za mwilini zimekuwa na vitu vingi ambavyo havileti ushindi katika maisha, hazileti ufanisi. Tabia za mwilini zinakula watumishi wa Mungu. Tabia za mwilini zinakula wa viongozi mbalimbali. Tabia za mwilini zina athari nyingi katika familia. Tabia za mwilini zinakula maisha ya mshirika moja moja. Na tabia za mwilini pia zina athari hata wafanyakazi maofisini, na ufanisi unakosekana. Na wewe bado unaweza ukaziangalia tabia mbalimbali za mwilini ambazo kwa namna moja au nyingine zinaleta athari kwenye maisha. Na wakati mwingine tunaweza tukawa hatuonekani hata kama tumewahi kuokoka. Na watia moyo katika jina la Bwana ya kwamba kazi ya msalaba ni kazi ambayo iliziondoa tabia za mwilini. Kwa hiyo tunaenenda kwa jinsi, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakienenda kwa jinsi ya kibinadamu, kusoma ule mstari wa 3 mpaka wa 8 katika Wakorinto. Na tunaenenda kwa tabia za kibinadamu sana kwa sababu ya faraka, makundi, migawanyiko. Na wakati mwingine tumekuwa watu wa Mungu ambao kila mtu ana watu wake, sio makundi ya kusukuma kwenda mbele, bali ni makundi ya kutuondoa kwa Mungu. Lakini yapo pia makundi kila aina kwa viongozi na hata kwa washirika. Hakuna kuungana mkono kwenye kusaidiana kuifanya kazi ya Mungu. Kila mmoja anafanya kazi zake tu na kuziponda kazi za wengine. Hatuwezi kufanikiwa kwa sababu hakuna awezaye kufanya kazi peke yake. Sisi tunamtumikia Mungu mmoja na tumtumikie kwa uaminifu. Watu wana ushauri wa mipango ya kiroho, lakini wanachokitenda ni kinyume na wanachokizungumza. Hawaliishi kusudi la Mungu na wala hawayafanyi mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Ndugu zangu, ninapohitimisha somo hili, tufahamu ya kwamba sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, na Kristo aliyetufia msalabani alitufia ili kuondoa matendo yote ya mwilini na kuishi kwa ushindi katika maisha yetu. Lazima tuamue kufanya kazi kama watendakazi tunaofanya kazi pamoja na Mungu. Kinyume cha hapo, tutapoteza sifa na kunyang'anywa neema hii ya wokovu ambayo Kristo alitufia msalabani. Bila kuzichukia tabia hizi na kuziacha, kanisa halitakaa likue na kufanikiwa. Kanisa la Bwana, Kristo alipokufa msalabani na kuteseka, alishughulika na tabia zote za mwilini na tabia zote za dhambi lazima tuziache. Lazima Pasaka hii tuamue kufufuka na Yesu na tubadilike kwa dhati. Kama hatuna mpango wa kubadilika, tufahamu ya kwamba hatutakuwa na faida mbele za Mungu. Na leo ni siku ya kufanya maamuzi magumu bila kujihurumia. Imetosha kuliharibu kanisa la Bwana, imetosha kuidanganya kweli ya Mungu. Pasaka hii kanisa la Kristo lipate uzima mkamilifu. Ninakuombea kwa Mungu, ninakuombea neema ya mabadiliko katika maisha yako. Kama bado unaishi katika maisha ya utu wa kale, Maisha yasiyompendeza Mungu, Pasaka hii fanya maamuzi ya kufahamu ya kwamba wewe umekufa katika dhambi na uko hai katika Kristo. Hatuishi tena kwa matendo ya mwilini, maana kufufuka kwa Yesu ni ushindi dhidi ya tabia za mwilini. Mungu akupe ushindi wa kushinda. Na kuombea neema ya Mungu, na kuombea masamaha ya Mungu, na Mungu aweze kukupa rehema zake. Naomba nikuombee na asante kwa kunisikiliza na kutakia Pasaka njema iliyojaa neema na utukufu wa Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninamwombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mpe neema ya masamaha yako, maana kifo chako msalabani kilitutoa mbali na dhambi na kutugeuza katika tabia na maisha yetu. Tusaidie kupitia Pasaka hii, tabia zetu zikageuke kukufanania wewe. Tukaache maisha ya dhambi, tukaache tabia za mwilini, tukaache chuki, tukaache fitina, tukaache wivu, tukaache matendo yote ya mwilini na tukakuishie wewe na kukupenda wewe. Asante kwa kuwa Bwana umetusikia na utafanya badiliko katika maisha yetu na kutuponya mioyo yetu kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza.